Chungulia mimi, unajua mimi pumbavu nguruwe pole. Wewe Ngolo, njoo tupate selfie moja na huyu pumbavu. Njoo tupate selfie moja.
Wewe nafanya nini? Na nani kawapa mamlaka kufanya mnachokifanya? Weka silaha chini. Weka silaha chini kabla mmoja hajapigwa risasi moja moja. Naitwa Captain John Nyasambunga. Mimi ndiyo kiongozi wa himaya hii. Na ninajua nyote mnafahamu kwa nini mko hapa. Na ninajua nyote mnafahamu kwamba wote mliokuwepo hapa hakuna hata mmoja atakayetoka salama. Ndugu zenu wote, sio baba yenu, sio mama yenu, marafiki na hata majirani. Labda niwaibie siri. Kati yenu nyinyi wote hakuna hata mmoja atakayetoka mzima. Na
Nataka kwenda nyumbani.
unataka kwenda nyumbani?
Ndio.
Unaweza ukaenda. Labda niwaulize swali. Kuna yeyote kati yenu ambaye anatamani kumfuata mwenzenu?
Hapana.
Mna uhakika?
Ndio.
Naomba mnisikilize kwa makini sana. Kuanzia sasa mtafanya kile nitakachoambia na ni lazima mtii.
Sawa. Ndio.
Mtasimama na mtanifuata mkiongozana kwa mstari mmoja.
Simama. Oya, sikiliza. Mimi mwenge, wewe bichwa.
Yeah.
Ikitoka mwenge yangu. So ya.
Twende.
Imekuweza kabisa.
Ndio, itatoka.
Bado sana.
Mtoto mdogo kanipita mimi huyu. Haina noma.
Wake yupi kwani hapo huyo?
Ah, huyo. Huyo.
Dalu, dalu, dalu.
Na mimi kesho nashinda.
Dalu. Dalu. Tunataka tukule nyama humu kichwa kichwa sisi ndio mwenyewe kichaa. Kwa sindano tu. Una akili.
Masambuga,
Naam kiongozi.
kijana mdogo lakini msomi. Huwa najaribu kukukumbusha ili usisahau. Kikumbuka ulipotoka huwezi kusahau uko ulikokwenda. Nilikufanyia mpango ukaenda nje ya nchi ukasoma vizuri tu. Umekwenda jeshini, kwenda kwenye kozi mbalimbali, uko vizuri na kuamini.
Nashukuru kwa hilo kiongozi.
Ndio maana nimekupa kazi. Ile kambi naamini unaweza kuiendesha vizuri kwa maelekezo nilokupa. Hakuna mtu ambaye anaamini kwamba wewe unaweza kuendesha kambi kama ile, lakini mimi nakuamini. Unafanya kazi vizuri. Kwa hiyo sitegemei kuona mapungufu yoyote katika ile kambi.
Kwanza kabisa kiongozi, mimi nikushukuru kwa dhamana ambayo umenipa na ambayo umetoka kuizungumza muda si mrefu. Lakini kiukweli kuna baadhi ya vitu bado havijakaa sawa pale kambini, kwa sababu hivi ninavyozungumza na wewe pale kambini kwa sasa, asubuhi ni giza, mchana ni giza, usiku ndo giza totoro kabisa. Yaani hapaeleweki. Na hivi ninavyozungumza na wewe, mateka wetu au mtuhumiwa wetu juzi amemng'ata mtu sikio, lakini hilo alikuwa kubwa kama ili kubwa ambalo la pili nitakalokuambia. Baada ya kumng'ata mtu sikio, tukio lilofuata ndio lilikuwa kubwa zaidi. Hivi ninavyozungumza na wewe, Ngolo ametoroka na hatujui mpaka sasa hivi yuko wapi. Kwa hiyo bado tupo kwenye harakati za kuhangaika na kumtafuta.
Ngolo katoroka.
Ya, na ndio hilo kubwa ambalo mimi limenileta hapa ili kuzungumza na wewe.
Anawezaje kutoroka? Eti anawezaje kutoroka? Au umeleta watu ambao hawajielewi? Au umeleta watu ambao hawajielewi? Wanamchokoza chokoza.
Hapana kiongozi, nadhani tu ni uzembe wa maaskari.
Uzembe vipi? Kitu kama hicho unaweza kufanyia uzembe? Hebu huyo mtu asitoke. Fanya haraka huyu mtu asitoke kwenye hiyo kambi. Akitoka tushaharibu mission, ishafeli. Yaani akitoka mission imefeli. Hey, akitoka tu yule tayari kashaharibu kila kitu. Rais atajua. Mambo tuliyopanga yote yatavurugika. Hatujafanya chochote tayari mtu ana Masambuga. Masambuga.
Naam kiongozi.
Hivi ndo kwa kiasi hichi
Masambuga, yani katika kitu umefeli, Ngolo kutoroka. Katika kitu utakiwa kukifanya tena kwa mara nyingine, Ngolo kutoroka. Sio, unaelewa vizuri? Fanya ufanyavyo, yule jamaa anatakiwa arudi haraka iwezekanavyo. Sio, tunaelewana?
anatakiwa arudi.
Nadhani ni uzembe tu wa wale vijana ambao tuko nao pale kiongozi.
Unasema uzembe. Kwani wewe si unafahamu, si tulikwambia? Hataki kuchezewa chezewa, hataki kuguswa guswa wala hataki kuchokozwa. Imekuwaje au umechukua watu wa ajabu ajabu?
Unajua Masambuga, sisi wewe ulikuwa kama punda kwetu, si ndivyo?
Mara kwanza ulikuwa unaviogopa sana viboko vyetu. Ulikuwa unaziogopa bakora zetu wewe. Sasa umeweza kuwa vizuri, umezitawala na unazichezea vile unatakavyo, si ndivyo? Nisikize vizuri. Binafsi na utaka urais. Nataka niwe rais. Kwa ufanya ufanyavyo, yani vyovyote vinavyowezekana, hakikisha Ngolo anakuwa anapatikana, arudi haraka iwezekanavyo.
Wewe nani? Hebu sikiliza.
Nipate urais.
Sikiliza. Masuala ya urais, masuala sasa hizo unaleta tamaa. Tunatakiwa tuangalie mission hii. Wewe unaleta mambo ya urais, unataka urais wa nini? Haya yanahusu huyu nini? Hizo tamaa. Tumalize hii mission kwanza afu tujue tunafanyaje. Mambo ya urais ya nini sasa?
Sikiliza mzee, unaweza ukaa karibu na jiko halafu usiwe mpishi. Pia unaweza ukaa karibu na chetezo usinukie udi.
Hebu tuachane na haya mambo. Tuachane na haya mambo. Nataka huyu mtu asitoke kwenye kambi.
Sawa, lakini kingine kiongozi, mimi ningeomba kutoka kwako ili tuweze kulifanikisha hili, ningeomba kikubwa zaidi uniongezee nguvu ya watu ambao tungeweza kupambana vizuri kwa pamoja ili tuweze kuhakikisha tunamrudisha Ngolo kwenye himaya yetu. Ni hilo.
Sawa, sawa. Watu wawili. Takuongeza watu wawili. Wako vizuri tu, watamdhibiti. Hakikisha anadhibitiwa.
Nitashukuru. Nitashukuru. Asante kwa hilo.
Hamna tatizo.